Akizungumza kwenye uzinduzi huo, mkuu wa kitengo cha bima kutoka benki ya NMB Martin Masawe amesema kampeni hii itaendeshwa kwa kipindi cha miezi 3 na wataifanya kwa ushirikiano na shirika la bima la taifa NIC.
Kuanzia hivi sasa huduma za kibima upande wa NMB zitakuwa zinapatikana kwa kupitia WhatsApp ama jirani, almaarufu anaitwa jirani. Jirani ni nani? Jirani ni mhudumu ambaye anapatikana kwa njia ya kimtandao, anayeweza kukuhudumia pale popote ulipo. Mtakuwa mnaona hata hali ya hewa inaweza isikuruhusu kutembea, lakini ukiwa na jirani hapo hapo sebleni kwako anakusaidia kuweza kukata bima. Kwa wale ambao hawafahamu jirani wanampataje, kuna namba ya simu tu unaisave kwenye simu yako, unaanza kuwasiliana naye. Namba hiyo ni 0747 333 444. Ununuzi wa bima ndani ya jirani unafanyika kuanzia kuandaa cover note na kuweza kuilipia moja kwa moja. Kwa utalipia kwa channels mbalimbali ikiwepo NMB Mkononi.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa masoko na mawasiliano kutoka NIC Karim Meshak amesema takwimu za hivi karibuni zinaonyesha ni 5% ya Watanzania ndio wanaotumia bima.
Kilichoko huko mtaani ni uelewa tu, lakini kimsingi wengi tunajitwisha mikono kichwani mara baada ya nyumba zetu kuungua. Lakini wangapi tukiulizana hapa tuna bima za nyumba? Kwa hiyo NIC tunazungumzia issue ya linda mjengo, lakini pia NMB wanazungumzia majanga ya moto kwenye nyumba, lakini pia magari. Wengi tuna bima za magari tu kwa sababu ni sheria, lakini kwenye zile cover ambazo sio sheria, elimu inatakiwa kwa kina ili kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anaweza kukata bima. Kwa hiyo ni jambo mtambuka, ni jambo jumuishi, lazima tuungane kwa pamoja kuhakikisha kwamba elimu inafika kwa kila mtu. Na ndio maana tunaingia mtaani. NIC tuna NIC kitaa, lakini kuna wengine wana kitaani, kuna NMB wana UMEBIMA. Kwa hiyo hii yote ni nguvu ya pamoja kuhakikisha kwamba elimu ya bima inamfikia kila Mtanzania.